Kwa kutumia yai moja tu utakwenda kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, kuondoa bahati mbaya kwenye maisha yako. Na pia utakwenda kuvuta mafanikio kwa kutumia yai hilo moja. Leo nakwenda kukuelekeza spell hii ya kutumia yai kuondoa bahati mbaya, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi. Unakuwa mtu ambaye unakuwa haufanikiwi kwenye mambo yako, nuksi zimekujaa, mabalaa ndo usiseme, umekuwa mtu wa bahati mbaya, yaani wewe ni mtu wa nuksi tu, hamna mambo yako yanayofanikiwa. Basi spell hii ya leo inakuhusu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda wenu, tuende kwenye spell yetu ya leo. Spell hii ni ya kutumia yai. Wewe ambaye ni matatizo nimeyataja hapo yanakuhusu, basi usisite kufanya spell hii. Hakika hii spell ina nguvu sana na matokeo utayaona kwa haraka. So hiyo vifaa utakavyohitaji katika kufanya spell hii, kwanza kabisa unahitajika kuwa na yai. Na yai hili ni yai la kienyeji, yai la kuku wa kienyeji ndilo linalohitajika. Na hapa tunahitaji yai moja tu la kuku wa kienyeji. Pia utahitajika kuwa na chombo kidogo, yani bakuli. Utahitajika kuwa na bakuli ya wastani, sio kubwa, ya kawaida. Pia utahitajika kuwa na maji safi kidogo tu, kiasi cha kikombe kimoja. Pia hitaji lako pia utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni kitu ambacho huwezi kukikosa kwenye spell yoyote, kwa sababu ina nguvu kubwa sana ya kusafisha vitu, ya kucleanse vitu na kufanya kuondoa negative energy na kukaribisha nguvu nzuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo utahitajika pia kuwa na chumvi ya mawe. Pia utahitajika kuwa na mshumaa mweupe. Mshumaa huwa mara nyingi kwenye spell zangu nakuta nimeelezea lazima uwe na mshumaa, kwa sababu mshumaa inatumika kuandaa lile eneo unalokuwa unafanyia spell hii, kulipa mwanga, kufanya nguvu ziwepo pale kwenye lile eneo ambalo unataka kufanya ile spell. Ila kama hauna una mshumaa, huwa napendekeza kutumia udi. Yaani katika kutayarisha lile eneo ambalo utakwenda kufanyia spell yako liwe na uwepo wa Mungu pale, liwe na uwepo wa nguvu za asili pale. Hitaji la mwisho, utahitajika kuwa na kalamu na kipande cha karatasi. Na hapo utakuwa umemaliza maandalizi ya vifaa vyako hivi vya kwenda kufanya spell hii ya kuondoa nuksi, mikosi na bahati mbaya kwenye maisha yako zinazofanya ushindwe kufanikiwa, mafanikio yako unayopata kwa ugumu na unashindwa kupata mafanikio kwa wakati. Hii basi itakusaidia kuvuta mafanikio kwenye maisha yako. Maelekezo. Baada ya kuandaa hivi vifaa vyote, sasa unisikilize kwa makini ili uweze kwenda kufanya spell hii iwe yenye mafanikio kwako. Usianze kusema mimi bwana nimefanya sijui nini na nini, kumbe unakuwa haujasikiliza vizuri maelekezo, hujafuata maelekezo ninayosema, ili spell hii iweze kwenda kukusaidia wewe kama zinavyowasaidia watu wengine na wanaona matokeo na wanafaidika kwa hizi spell ninazoelekeza hapa. Kwa hiyo cha kwanza, baada ya kuwa na vifaa vyako vyote hivyo, utatakiwa uandae mazingira ya eneo lile ambalo utafanyia hii spell. Naposema mazingira uyaandae, inamaanisha kwamba hakikisha eneo ambalo umeenda kufanya spell hii iwe ni sehemu ambapo pametulia, hapana makelele, hautakatizwa na mtu yoyote ambapo utakuwa umeanza kufanya spell yako. Uwe tayari umeandaa mshumaa wako, ikiwezekana uwashe kabisa na uweke mbele yako. Yaani kabla hujaanza kitu chochote unaandaa mazingira hapo sehemu iliyotulia, weka na ule mshumaa wako pale uanze kuwaka kabla hata hujaanza kufanya ile spell. Hayo ndo maandalizi ya kuandaa eneo ambalo utafanyia spell yako. Kinachofuata, utachukua lile yai lako sasa. Ile yai lako, nimesisitiza yai la kienyeji, yai la kuku wa kienyeji. Kwa utakapochukua yai lako utalishika na mikono yako miwili. Yaani ulishika na mikono yako miwili lile yai huku ukiwa unanuia. Naposema kunuia ni kueleza nia yako, kwa nini unataka kufanya hichi kitu. Yaani kwa nini unataka kufanya hii spell. Kwa hiyo hapo ndipo ninachomaanisha kwamba natakiwa unuie huku ukiwa umelishika lile yai lako kwa mikono miwili. Ukiwa una imani, ukiwa umekaa sehemu palipotulia, utaanza kuweka nia. Unaweza kunuia kwa maneno yako au unaweza kusema kama mimi nitakavyokuambia hapa. Unaweza kusema kwamba nguvu za asili ndani ya hili yai, ondoa bahati mbaya, nuksi na mikosi kwenye maisha yangu na uniletee mafanikio na baraka. Amina. Hapo mimi nimetoa mfano, ila wewe unaweza kuongeza maneno yako mengine kuweka nia yako unayohitaji kwenye hii spell yako.
Baada ya kunuia, kinachotakiwa baada ya hapo, utachukua lile yai lako na utajikuwa kama unajifuta kwa kutumia lile yai. Yaani unalishika lile yai na mkono wako wa kulia, unaanza kujishika nalo kuanzia kichwani, unaendelea kujishika nalo huku ukiwa unashuka kuelekea chini mpaka miguuni, huku ukizingatia nia ya kuondoa nishati hasi ya negative energy na kukaribisha positive energy au nguvu nzuri au nishati nzuri kwenye maisha yako. Utakuwa ukijifuta hivyo na hilo yai kuanzia kichwani mpaka miguuni, huku ukiwa unaendelea kunuia. Hii inatakiwa uchukue muda wako kufanya hivyo, usiwe na haraka wala usiwe na pupa. Fanya spell ukiwa umetulia ili uweze kuona matokeo mazuri. Hakikisha unafanya spell ukiwa huna pupa wala papara wala haraka. Unachukua muda wako vizuri kufanya jambo, usiwe mtu wa kukimbilia hatua hii hatua hii. Fuata maelekezo, tulia, fanya hii spell. Kwa utakapokuwa umemaliza kujifuta na hilo yai, umemaliza kunuia, utaliweka lile yai lako pembeni. Utachukua kile kipande cha karatasi. Nakwambia lazima uwe na kipande cha karatasi na kalamu. Baada ya kuchukua kile kipande cha karatasi na kalamu, utatakiwa uandike sasa mambo unayoyataka kwenye maisha yako. Kwa sababu yai ile umetumia kuondoa nuksi mikosi, kuondoa nishati mbaya, umetumia kuondoa bahati mbaya. Sasa kwenye ile karatasi unaandika vitu ambavyo unataka kuvivuta kwenye maisha yako. Unataka mwaka huu unaokuja vitu gani vije kwenye maisha yako? Unataka uvutie vitu gani kwenye maisha yako? Kwa hiyo utaandika pale, mfano afya nzuri, nipate mali, nipate furaha, nipate familia, nipate mume. Utaandika kila kitu ambacho unakitaka kijitokee kwenye maisha yako kwenye hiyo karatasi. Andika vyote, usiache kitu hata kimoja. Utakapokuwa umemaliza kuandika, utachukua ile bakuli yako niliyokuambia unatakiwa uwe na bakuli, kisha utaijaza maji. Nikwambia lazima uwe na maji kikombe kimoja. Hakikisha kwenye ile bakuli unaweka maji safi kwenye ile bakuli, kisha unachanganya na ile chumvi yako ya mawe kwenye ile bakuli yenye maji. Utakapomaliza kuchukua bakuli yako umeweka maji pamoja na chumvi, kitakachotakiwa kufuata, utachukua lile yai na ile karatasi ambayo umeandika mambo yako, vyote utavidumbukiza katika lile bakuli lenye maji yenye chumvi. Ukidumbukiza, baada ya hapo utatia nia tena kwa kutamka maneno haya: bahati mbaya na mikosi muondoke kwenye maisha yangu, baraka na mafanikio vijae kwangu, amina. Na mengine utaongezea mwenyewe. Kisha acha yai na karatasi kwenye bakuli kwa usiku mmoja. Yaani kama umefanya spell hii usiku, hakikisha unaiacha mpaka kesho yake tena ndipo utatakiwa kuitoa. Na cha kufanya baada ya hapo, asubuhi utatakiwa uchukue lile yai pamoja na ile karatasi, uende ukavitupe mbali kabisa na eneo ulilopo. Unaweza kwenda kuvitupa kwenye sehemu watu wanapotupa uchafu mbali kabisa na eneo ulipo, au ukaenda kuvitupa mbali sana na eneo ambalo wewe ulipo. Ila kama hauwezi kwenda kuvitupa mbali, njia nyingine salama zaidi ni kuchimba shimo ardhini na ukavifukia vile vitu, ukiacha nishati hasi iondoke kwenye maisha yako. Kwa hiyo utachimba shimo ardhini na utavifukia vile vitu, yani ile karatasi pamoja na lile yai. Kama ukishindwa kutupa, hiyo ni option nyingine nimekupa, unaweza ukaviweka chini. Spell hii itakusaidia sana kuondoa nishati hasi, itakusaidia sana kuondoa bahati mbaya, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, na pia itakuletea mafanikio kwenye maisha yako. Itaanza kukuletea positive energy ambazo zitakusaidia kuvuta mafanikio kwenye maisha yako. Hakikisha unafanya spell hii ukiwa na amani, ukiwa na imani, umetia nia njema kabisa, basi spell hii itakusaidia sana. Hakika utaona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako kuanzia sasa. Asanteni sana. Na pia napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu hii, hakikisha usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili unapewa taarifa kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Asanteni sana.